Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero, vyuwa simnamsani kulamsa Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vino haluse simneterani dua mujarabu kwa maradhi sugu yalemere kuhona, dua ya kutibu maradhi sugu ambaye hayakuhona yakoshezwe shifa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi sana chashauriwa kwamba chiamini Qur'ani niyo ponyo jetu. Qur'ani niyo ponyo jetu da kila maradhi. Hause hano chongwa chitumikire vi Qur'ani? Chongwa chite Suratul Rahman. Suratul Rahman kaneva unagauka kwamba we ukusoma Qur'ani kudaha na muda wo kudaha kuisoma, igauke na chitabu au igauke bila chitabu, uisome we mnyonje. Mwesi kuongwa uisome mara ntratu, au kaneva ukadaha nao kila baada ya swala uisome mara ntratu, kwa sababu hauna shughuli yoyose je ukujamanya isipokuwa we wamtegereza Mwenyezi Mungu akuletere shifa. Basi kaneva inagaluka naho ni mnyonje naye kwamba kagona, hakudaha kuisomera ye mwenye. Kwa hiyo ongwa kwamba aandaliwe mnyonje yuja, ahakigwe mazi, abadilishwe nguo, agaluke kwamba ana isehemu iyo eri kwamba ni twahara, na uyo akumsomera naye kadhalika. Baada yaho ongigwa kwamba umsomere mnyonje wako Suratur Rahman mara ntratu kwa kila siku. Na kaneva inagaluka naho kwamba kuna wajeni wa kumtembelea umnyonje huyo, ni vedi kaneva kuna wajeni wa kumtembelea ambaye wadahire hii Qur'ani wamsomere Suratur Rahman ntratu. Kila huyo akwiza amsomere Suratur Rahman ntratu. Chinagaluka na mfululizo huo mndani mwezi siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi pamoja na hivyo viumo. Insha Allah, mnyonje wetu ahona. Mwenyezi Mungu nachijalie kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.